Ufugaji wa kuku wa kisasa hutumia dawa nyingi na katika ukuzaji hutumia muda wa wiki 3 hadi 4 kutumiwa na binadamu. Je, kuku hawa wana madhara gani kwa binadamu?
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kulijulisha bunge lako tukufu kwamba ulaji wa nyama ya kuku wa kisasa au mayai ya kuku wa kisasa hauna madhara. Aidha, ufugaji wa kuku wa kisasa hauendani na matumizi ya dawa kwa wingi kama ilivyoainishwa kwenye maelezo ya swali la msingi. Vyakula vinavyotumika kwenye kulisha kuku wa kisasa huwa ni viini lishe kama madini, vitamin, protini na nishati, pamoja na chanjo ambazo sio dawa, ambavyo ni muhimu kwa ukuaji na afya ya kuku na havina madhara kwa afya ya mlaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukuaji wa haraka wa kuku wa kisasa unaofanya kuwa tayari kwa matumizi ndani ya kipindi kifupi cha wiki 4 mpaka 6 hutokana na ulishaji wa vyakula vyenye ubora pamoja na kuwepo kwa vinasaba vya ukuaji wa haraka na sio matumizi ya madawa au vichocheo. Pia hakuna uthibitisho wa kisayansi wa madawa au vichocheo kusababisha ukuaji wa haraka wa kuku. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa ikitekeleza mikakati mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia wafugaji wa kuku kudhibiti vimelea vya magonjwa ili kupunguza matumizi ya madawa katika ufugaji wa kuku wa kisasa. Baadhi ya mikakati ni pamoja na kusajili na kusimamia mashamba ya kuku wazazi na vituo vya kutotoleshea vifaranga ili kuzalisha vifaranga wasio na magonjwa, kushirikiana na wadau kuendesha mafunzo kwa wafugaji juu ya ufugaji wa kuku unaozingatia usalama wa mazingira, yani biosecurity, na mbinu za ufugaji bora wa kuku. Aidha, serikali inaendelea na mkakati wa kusimamia na kusajili utengenezaji wa vyakula vya kuku vyenye ubora ili kupunguza usambazaji wa vyakula vyenye vimelea vya magonjwa. Vile vile, serikali inasimamia sheria ya nyanda za malisho na rasilimali za vyakula vya wanyama namba 13 ya mwaka 2010 na kanuni zake zinazokataza matumizi ya madawa na vichocheo kwenye vyakula vya kuku ili kulinda afya ya mlaji.